Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Nafahamu upande wenu wa biashara nyinyi mnaona nyinyi ni competitors, lakini kwa hali tuliofikia, kama tusiposhirikiana huku mtaani, hali inakuwa ngumu sana. Bei zimepanda mno, lazima tutafute njia juu chini tushushe hii bei, na njia ya kushusha ni ushirikiano kwa wafanyabiashara, ushirikiano na serikali. Sisi tuko tayari kama serikali kukusaidieni katika yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu. Fedha tulizokuwa nazo sisi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, dola zitolewe kipaumbele, wapewe waagizaji wa chakula. Kwa hivyo wale ambao wanaagiza chakula, ukiwa na invoice zako unakwenda PBZ, ninataka nipate maelezo kutoka PBZ, wangapi wameomba, wameomba kiasi gani, wamepewa nani. Hilo tulipate kwa maandishi, kwa sababu nataka nione kwamba fedha zote za serikali zinapelekwa sasa hivi kipaumbele kwenye chakula mpaka tutakapokaa sawa. La tatu, swala la kusafirisha. Kama mtakubaliana na mimi, ushauri wangu wa kuchanganya mizigo hii ili meli zitoke kule zije moja kwa moja Zanzibar, nitashukuru. Lakini hili bado liko mikononi mwenu, mtakaa nyinyi wenyewe mzungumze. Tukikubaliana, serikali itafacilitate kupewa ukuta wa priority kwa meli ya chakula ikifika hapa. Lakini mkumbuke vile vile kwamba kuna ile option ya kushusha Mombasa, kushusha Dar es Salaam, mzigo ukaletwa hapa kupitia bandari yetu ya Fumba. Option hiyo pia ipo, ili tuondoe hili tatizo la mzigo kukaa njiani zaidi ya mwezi. Hakuna sababu ya hilo tena. Tukiyafanya haya, mategemeo yangu ni kwamba bei zitashuka madukani. Ukiwa kuna changamoto nyingine yoyote, mtuarifu ili tuifanyie kazi, tuiondoe. Tusitumie mitandao na maneno ya mitaani, hayatusaidii. Kama tunataka kuondoa tatizo, iambieni serikali tuifanyie kazi, tuiondoe tatizo lile, liwe la pale bandarini au liwe kwingineko. Na mwisho ni lile swala la kushushia Pemba. Tuanze kulifikiria jamani. Double hii handling inapandisha sana gharama. Mzigo unaokuja hapa Zanzibar, imagine unatoka Pakistan unaenda kushuka Mombasa, unatoka Mombasa unakuja kushuka Unguja, utoke Unguja uende Pemba, haiwezekani. Hiyo gharama lazima itakuwa kubwa mno. Kwa hivyo tuombe sasa mzigo uliotoka Pakistani uje Unguja na Pemba kwa meli hiyo hiyo. Ikiwezekana hili tutashusha gharama kwa kiasi kikubwa. Mimi ningeomba haya tuyafanyie kazi, tuondokane na hili tatizo linalotukabili sasa hivi. Tatizo ni kubwa, na kama serikali lazima tuchukue hatua kushusha bei za
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.